Jeshi la Polisi kanda Maalumu ya Dar es Salaam limewakamata majambazi watano waliokuwa wakijiandaa kufanya tukio la kuvunja na kuiba katika jengo la Mkuki Mall lililopo maeneo ya Kamata jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa kanda Maalumu ya Dar es Salaam Lazaro Benedict Mambosasa amesema majambazi hao walikamatwa baada ya kuwekewa mtego na askari wa jeshi la polisi, huku majambazi hao wakitumia gari dogo aina ya Corolla lenye namba za usajili T 134 CAN kufika katika eneo hilo.
Kamata jengo la Mkuki. Jeshi lilifanikiwa kuwakamata majambazi wapatao watano wakati wakijaribu kufanya tukio la kuvunja kwa nia ya kuiba mali zilizokuwa kwenye jengo hilo. Majambazi hao walikamatwa baada ya kuwekewa mtego na askari ambao walifika katika eneo la tukio wakiwa kwenye gari dogo lenye namba za usajili namba T 134 CAN aina ya Corolla na kuruka ukuta. Majambazi hao ndio walitumia hiyo gari, lakini askari wakati huo tayari walikuwa wameshajipanga kuweka mtego kwa ajili ya kukabiliana na lolote ambalo lingeweza kutokea.
Pia Kamanda Mambosasa amesema majambazi hao wamekamatwa na vifaa mbalimbali vya kuvunjia ambavyo vimetumika katika matukio mbalimbali ya uhalifu hapa nchini.
Huu ni mkasi kwa ajili ya
Huo mkasi ungeushika kamanda ingekuwa juu. Hana gloves.
Sipendi kushika nikiwa sina gloves.
Ah,
Sipendi kushika. Ni hivyo na mitungi ndo hii. Ni portable, unabeba kama mtu anayeenda kunyunyizia dawa kwenye shamba lake la mikorosho. Lakini hivi ndivyo wanavyofanya wenzetu. Wewe umeweka grili yako pale ndani, umekuja huku unaendelea na kazi ya kutafuta habari, anakwenda na kamtungi aka anakawasha hapo, basi anakata tu kirahisi. Sehemu ambazo ni za kukata, sehemu ambazo ni laini ni hivyo inafanyika. Lakini kuna bisibisi ambazo pia ni vitendea vilikuwa pamoja na hivi vilivyokamatwa. Lakini kompyuta hii pia ilikamatwa eneo hilo la tukio kwa na wahalifu wahusika.